Watu wakupea vitu bila kuitisha. Yaani huyu anaitisha fedha lakini anapewa uponyaji. Rapori hatana bosika leperahanda bosika. Yani it means when you put your faith in action, God can give you more exceedingly more than you have asked. Yani unaomba mume na unapewa mume aliyekamilika, sio yule mume mwenye unamtengeneza.
Unajua kuna mafundisho mengi, hata ukipata mlevi utamtengeneza.
Bwana, ukiomba mume Yesu akupe yule amekamilika. Wewe sio muumba wa mbingu na nchi, anza kuumba waume.
Unanipenda lakini wewe unadhani kuumba mume ni kitu rahisi?
Mtu mwenye anajua ulitoka kwa mbavu yake,
wewe ni mbavu. Hai. Mwingine anaisemanga wewe ni shingo, hata utamwambia nini?
Lakini kwa sababu uko na imani ya matendo, unapomwomba Bwana anakupea sio mzigo, bali partner. Eh? Partner.
Wanyita, unanipata?
Unajua kuna watu walibarikiwa na wengine
wenzao, na nimeongea both sides,
lakini wengine ni mizigo kwao. Ukitaka kujua ni mizigo, Mungu apilingi macho anishapo hivi, aseme sasa kila mtu ako single, anaanza kuchagua.
Unajua kuna mtu hatarudi kwa ule. Kusema kweli utarudi kwa ule. Wangu angekuwa hapa ningemwangalia kama angeitika. Kama atarudi kwangu. Hata sana kama wangu atarudi kwangu, maana kutarajia atakuwa na mtu anachukua 21 days anafunga anakosa ile nguvu nyingine. Halo? Bwana asifiwe. Anafanya nini? Wewe toka huko, toka huko. Toka huko.
Biblia inasema kwamba Petero na wale wengine wavuvi wengine wakajaribu kuvua samaki usiku kucha, lakini hawakushika hata chura.
Halo? Kwa walio wanajua kitu inaitwa upondo. Hawakushika hata upondo. Sasa Geoffrey, mhubiri,
unaweza kuwa umeomba, umefunga, umelala kwa madhabahu, lakini hujashika hata upondo. Lakini Nyasaye anasema, maana imani lazima ikuwe kwa matendo. Twende mpaka kilindini, peleka mpaka kilindini, na usianze kumuuliza Mungu maswali. Na sasa Nyasaye, usiku mzima tumekuwa hapa, mimi ni professional fisherman, sijashika chochote, na ninajua hii season hakunanga samaki, lakini kwa sababu uko na imani kwa Yesu, halo, imani inafanya yasiyowezekana yanaanza kuwezekana. Yaani malaika akamwambia Mariamu, kwa sababu ya imani hata bikira anaweza pata mimba.
Hiyo hujaelewa.
Yaani mimi sielewi maneno. Bikira, mtu ambaye hawezi hata angalia mwanaume kwa macho, anasema eh? Lakini kwa sababu ya imani anapata ujauzito.
Am I talking to somebody?
Imani inasababishaga mambo yaliyoshinda wengine kwako inakuwa nyepesi.
Eh? Bwana apewe sifa.
Mahali penye Pastor Juma anaingia, anarudi anasema
wameshapata wafanyikazi wote wa kazi, hakuna vacancy.
Mimi naingia na imani, alafu napewa vacancy, napata nafasi. Yaani imani inatengeneza nafasi mahali nafasi zimeisha.
Haujaelewa? Umesikia mami?
Imani inatengenezanga nafasi mahali nafasi zimeisha. Mahali wengine wanasema hapo sioni. Unajua wakati njaa ilianguka ile wakati Isaia akataka Isaka akataka kwenda mahali baba yake aliendaga Misri.
Nyasaye akamwambia
Misri, weka hapa Gerari kwa kiangazi. Na Biblia inasema kwamba this man harvested 100 folds.
Guza jirani mwambie imani. Uko sure? Umeguza jirani? Guza jirani mwambie imani.